Tears.
Habari za wakati, popote unapotusikia, popote unapotutazama, ni kipindi cha Futa Machozi. Oh, huu wakati ikiwa unayo nafasi ya kumwambia rafiki yako, ya kumwambia jirani yako, naye pia aweze kufuatilia matangazo yetu, kipindi hiki hakika kitaenda kumbariki, kwa sababu popote ulipo na huyo mtu popote alipo, haijalishi ni hali gani ambayo anapitia, nguvu ya Mungu itaenda kumgusa na badiliko litaenda kutokea ndani ya maisha yake. Neno la Mungu linazungumza kwenye kitabu cha Hesabu sura ya 23 mstari wa 23. Neno la Mungu linasema, hakika hapana uchawi juu ya Yakobo, wala hapana uganga juu ya Israeli. Sasa habari za Yakobo na Israeli zitasemwa, ni mambo gani aliyoyatenda Mungu. Ona, neno la Mungu limeanza kwa kusema hakika. Pengine unasema kuna watu wengi wanajua matatizo yako, wanajua mateso yako, ama unaweza ukawa unasema kuna watu ambao hata wanakuchukia, wanaenda kwa waganga ili kuharibu maisha yako, wametamka maneno mabaya juu ya maisha yako, wametamka laana juu ya maisha yako, wametamka vitu viovu juu ya maisha yako, juu ya familia yako. Lakini hapa neno la Mungu linasema hakika, ni hakikisho ambalo Mungu ameliweka. So Mungu anatoa uhakikisho juu ya badiliko la maisha yako. Acha kulia, simama hapo ulipo, kwa sababu baraka ya Mungu iko pamoja nawe. Lakini unaweza ukawa unasema ninateseka kwenye maisha yangu, hii baraka ya Mungu inatoka wapi? Baraka ya Mungu itakuwa kwako kuanzia wakati ambapo utaamua kuamini neno la Mungu na kuto kuamini yale maneno ambayo watu wameongea dhidi yako. Mungu yuko pamoja nawe. Tutakaporejea tutaenda kufanya maombi, tutaenda mapumziko mafupi, lakini utaenda kuandaa maji yako ili tunaporudi tutaenda kuomba pamoja nawe na Mungu atakubariki. Usisahau milango ya kanisa la Universal iko wazi kwa kila mtu. Ya, karibu mama, wasalimie.
Pamoja pamoja.
Tuambie mama, kipi ambacho ulikuja kupigania hapa Jumanne iliyopita na kupitia imani yako kipi ambacho Mungu ametenda?
Kwa kweli nilikuja hapa Jumanne iliyopita. Kawaida mimi huwa nasikia maumivu sana ya mgongo na mguu, ambapo hata kukanyaga kwenye unyayo huwa nashindwa. Lakini nilikuja hapa Jumanne na nikatoka hapa nikasema sitaumwa tena mguu wala mgongo, na nitakuwa navaa uniform kila ninapohitaji kuvaa uniform kwa sababu nimechoka haya maumivu. Nilimwambia Mungu aniponye ili niweze kuhudumia vile inavyopaswa. Kwa kweli tangu siku ile nimerudi nyumbani mpaka leo sisikii maumivu ya mgongo, sisikii maumivu ya mguu, niko huru, namshukuru Mungu kwa hilo.
Amina. Piga makofi kwa Yesu kwa imani.
Let us have a moment of prayer. Prepare your glass of water to bless you and your family. Let's talk to God.
Tuombe sasa hivi. Baba, katika jina la mwanao Yesu Kristo, ninakuomba uondoe hofu, mashaka ambayo watu wako wanayo. Pengine huyu mtu anasema hawezi kulala vizuri usiku kwa sababu ya uchawi, kwa sababu ya ndoto mbaya, kwa sababu ya roho za giza. Anaota watu waliokufa, anaota yuko makaburini, anaota vitu vya ajabu. Lakini neno lako limesema hakika hapana uchawi juu ya Yakobo wala uganga juu ya Israeli. Bariki maji yao na uyatakase kwa nguvu yako, ili kupitia maisha yao jina lako litukuzwe. Ninawabariki wote katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ikiwa unaamini sema amen. Amina. Kwa hiyo Ninakupa mwaliko kwa ajili ya siku ya kesho Jumatano. Kesho Jumatano kwenye makanisa yote ya Universal tunakuja kusikia neno la Mungu linalotupa uhakika wa wokovu wa maisha yetu. Pengine upo katika hofu kwa sababu ya maneno ambayo umekuwa unayasikia, lakini neno la Mungu linatupa uhakika. Kesho tukutane kanisani. Mungu akubariki, uwe na usiku mwema.